Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Ningependa ifahamike kwamba sio kila palipo na msalaba ni kanisa. Hata makaburini huwekwa misalaba. Nataka ifahamike kwamba Yesu aliwahi kusema, mbele yangu wamenitangulia wevi na wanyang'anyi. Mara nyingi wanafiki na vipandikizi huwa vimberembere na hutaka wajulikane kwamba ni kanisa, lakini kanisa haliko hivyo. Kanisa kweli imeandikwa tuzitii mamlaka zilizowekwa, lakini katika hiyo Warumi 13 imeandikwa tuzitii mamlaka katika mema, tuzitii mamlaka zinapotuwazia mema, zinapotusimamia kwa ajili ya mema, si kwa mabaya. Bila shaka akina Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume wahi kuona mamlaka zimewaendea zikawambia, hatutaki muongee habari za huyu Mungu wenu. Ni mamlaka ziliwaambia hatutaki muongee habari za uzima wa Mungu wenu. Lakini akina Petro wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mkumbuke hizo ni mamlaka. Kwa hiyo mamlaka tunaitii katika mambo mema. Sasa kuna hawa ambao kiujumla ni makaburi, sio makanisa hayo, ni makaburi. Kanisa kama halisababishi afya, hao ni vibaraka, ni wevi na wanyang'anyi. Hayo sio makanisa. Na ningependa ifahamike kwamba unapoona kiongozi wa dini au kinachoitwa kanisa anasema tuvae barakoa kanisani, hilo ni kaburi, sio kanisa. Na ningetaka hata mamlaka zijue kanisa linasababisha afya. Kanisa ni chimbuko, ndio kisima cha uzima. Kanisa linasema wagonjwa waende hapo wakapone hapo, wagonjwa wenye ugonjwa wa aina yoyote. Kanisa haliogopi ugonjwa. Kanisa ni kisima cha uzima kuliko hospitali. Sasa ningependa makaburi yasifananishwe na kanisa. Ukiona mhubiri yoyote, hawa ambao wako vimberembere sana, wanaonekana viongozi wa dini wameenda kukutana sui na mheshimiwa, viongozi wa dini si wapo anapoapishwa mheshimiwa, si viongozi wa dini waombe sala anapo. Hao ni viongozi wa dini, viongozi wa makaburi. Hao ni viongozi wa makaburi. Narudia tena lugha ambayo nataka ieleweke vizuri kwamba makaburini pasiitwe kanisani. Na ndio maana unakuta makaburini ni mahali tu ambako wanakwenda watu kuzikwa. Mlevi anazikwa kaburini, mwizi anazikwa kaburini, mwenye ukimwi akishakufa anazikwa kaburini, malaya anazikwa kaburini. Sasa makaburi kwa sehemu kubwa ni makaburi ambayo hata hizi dini ambazo utasikia ni lazima kuvaa barakoa, lazima tukae saa moja kanisani. Hilo ni kaburi, na ukienda pale utakuta wazinzi wako pale, walevi wako pale, malaya wako pale. Ni changanyikaneni. Kwa nini? Kwa sababu ni kaburi. Lakini kanisani ni mahali patakatifu. Kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali patakatifu. Hapachukui yoyote, hapachukui yoyote. Ni kweli unaweza ukaenda ukiwa mwenye dhambi, lakini kazi ya kanisa ni kutoa dhambi. Unaweza ukaenda mgonjwa, kazi ya kanisa ni kutoa ugonjwa. Kwa dakika chache hizi ambalo nimetaka lifahamike ni kwamba itofautishwe kanisani na kaburini. Kiongozi yoyote utakayejua wewe ni wa dini akavaa barakoa kanisani, liwe kanisa linaloitwa la Kipentekosti, liwe kanisa linaloitwa sijui la kidini la kawaida, hilo sio kanisa, hilo ni kaburi. Msichanganye kati ya kaburini, makaburini na misikitini, makaburini na makanisani.
Kanisa lolote, nyumba ya ibada yoyote isiyotatua kero, tatizo, magonjwa na kutoa dhambi kwenye maisha ya watu, hilo sio kanisa, ni kaburi. Mtu wa Mungu kabisa hakubaliani na kila agizo, hata la kishetani. Mtu wa Mungu hakubaliani na kila agizo, hata la kishetani. Mamlaka zipo ziwakilishe watu kwa mema, hazipo ziwakilishe wazungu kwa makusudi mabaya. Kwa hiyo nimetaka kwa dakika hizi mbili tatu tuelewane kidogo, tuelewane kidogo, kwa sababu meanza kuona vibaraka, wevi na wanyang'anyi, walinzi wa makaburi, walinzi wa makaburi wanaanza sasa kimbelembele kama walivyo kimbelembele, walinzi wa makaburi wanaanza kimbelembele. Ibada saa moja, kwani tunasali kwa mujibu wa serikali, tunasali kwa mujibu wa roho zetu zinavyoponywa. Tumefika hapa si kwa picha ya serikali ilitupangia tusali vipi, tuombe vipi. Serikali tunaiheshimu, serikali tunaheshimu, lakini tunaheshimu serikali itakaposimamia utu wetu, haki yetu ya kuishi, haki yetu ya kuishi. Ila serikali ikiungamana na wenye makusudi mabaya ili kutudhuru, ifike mahala yenyewe sasa ndio iamue staili yetu ya kuabudu, mipaka yetu ya kuabudu. Hapana, hapana, hapana. Nimeongea katika clip iliyopita, nitaongea tena tena. Katika moja maagizo ambayo hatuwezi kuyatii ni kupangiwa namna ya kuabudu. Kupangiwa wengine kuabudu, kuabudu ndio uhai, ndio pumzi, na tunaamini ndio pumzi ya ulimwengu. Kuabudu ndio pumzi ya ulimwengu. Vema ifahamike kwamba watu wa Mungu ni watu ambao wamepitia kwenye shida za hapa na pale kwa sababu ya matamko, miongozo, masharti ambavyo vilikuwa vikikinzana na kupingana na haki na utu. Mtu wa Mungu au kinachoitwa kanisa ndo kinachotafsiri utu na haki. Sio kitu cha kuitikia kila kitu ambacho inatamkwa ama inadhaniwa mamlaka na serikali inakisema. Ukishajiita ni mshauri, ni kiongozi wa kiroho, manake si mtu wa kupokea kila kitu, kuitikia kila kitu. Na ukishakuwa mshauri, lazima ujue kuna wakati kutakuwa na upinzani na ukinzani. Huyu unayemshauri anaweza akachukia ushauri wako, akachukua hatua mbaya dhidi yako. Lakini si wataalamu, si viongozi wa serikali wanaoweza kutafsiri utu wa mtu. Nachosema, anayeweza kuitikia kila kitu ni vitu ambavyo unaona tu kabisa ni masharti ambayo yamelenga kudhoofisha kuabudu Mungu halisi. Na ndio maana vibaraka na vipandikizi mmeshaanza kujitokeza kwa kimbelembele. Aishivyo Jehova aliye hai, aishivyo Jehova aliye hai. Mungu hasimami na watu kwa sababu ni wengi. Mungu anasimama na upande ulio na haki. Mungu sio demokrasia. Mungu sio wengi wape. Mungu ni haki ipe, mwenye haki mpe. Ninawahakikishia nyie vibaraka ambao mmeanza kuchomoka chomoka, mmeanza kuchomoka chomoka, ibada tukae saa moja, kilabuni watu wakeshe, kwenye mabaa watu wakeshe, kwenye mipira watu wafanye wanavyofanya, kwenye na mambo mengi mengi mengi, kwenye mabiashara wakae, kwenye mabiashara wakae, kanisani watu wakae saa moja, kwenye vikao vya kulipana posho watu wakae humo, kanisani watu wakae saa moja, wakae masaa mawili. Vibaraka ambao mmeanza kujitokeza, mnaitwa viongozi wa dini, nawaambieni, nyie mupo kulinda kitumbua tu na matumbo yenu, mle mshibe, mule mshibe. Na ni kwa sababu inaonekana mko salama, mko salama machoni pa wanadamu, mko salama machoni pa wanadamu. Yuko mhukumu wa haki, yuko mwamuzi wa mwisho, na naamini alituacha wengine sisi. Wakati huu ndio wakati aliotuacha, aliona tunaweza tukamwakilisha, na tukisimama sisi upande wake, hata kama mtatumia silaha, nguvu ya uchumi, nguvu ya silaha, magereza Nataka mwambie mwelewe, tuliandikiwa hayo, tuliandikiwa hayo. Tunasikia kuchangamka, ila mwelewe, mkifunga mkazuia ibada kwa mabavu yoyote, mtatupeleka jela, ibada inaenda kuendelea. Mkitutoa jela, tunarudi kanisani. Nimesikia hata mmoja unaanza kusema utaabudia nyumbani. Usiabudie nyumbani, usiabudie nyumbani. Fia Goligota, fia Goligota, nenda wachape, wapige. Kuna wimbo ambao nafikiria kutoa hapa, niko safarini, niko kwenye gari, lakini bado nafikiria kurekodi wimbo. Nimeamua kumfuata Yesu hata iweje, sitarudi nyuma. Wapige waue, sitarudi nyuma. Piga ua garagaza, sitarudi nyuma. Ni Yesu ambaye ametusaidia kuliko sayansi yoyote. Acha huu ujinga ujinga huu ujinga ujinga huu na hila ya kishetani hii. Acha hii. Hii sio sayansi, hakuna sayansi ya kibabe namna hii. Hii ni hila ya kishetani. Lakini ibada hizi zimetuponya, zimetusaidia kuliko sayansi yoyote. Huyo ndo Yesu, huyo ndo ibada, huyo ndo Mungu tunayesimama naye, tunasimama naye. Kwa hiyo wepeleka hilo gereza, tafuta gereza lolote, tafuta misumari tukakae hapo, katese mateso yoyote. Ukiniacha hai, narudi kanisani kuabudu, narudi kanisani kuabudu. Usiponiacha hai, naenda namaliza. Ni kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ukinipeleka gerezani, umepeleka kanisa mle, umepeleka kanisa mle, umepeleka majambazi wakaokoke mle, wenye mapepo na wenye magonjwa wakapone kule, kote injili itakwenda. Ukinitoa nje, narudi kanisani. Danieli alifungua milango kuelekea Yerusalemu mchana kutwa, anasema asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa kwa korona, isipokuwa barakoa. Manake barakoa ndo msaada kuliko jina la Bwana, kuliko Mungu. Danieli alifungua madirisha peupe kabisa, aliabudu peupe. Na mimi nataka niwaambie, eneo ambalo mimi nafanyia ibada na watoto wangu wanafanyia ibada na kanisa lilipo mahali popote, kanisa sio makaburi. Nimeambia tofautisha makaburi na kanisa. Mahali popote lipo kanisa, popote ninaloijua ni kanisa, ninajua wataabudu hadharani peupe, vyombo vitapigwa, na utakayeingia kukagua utakutana na bango inasema hapa hatuvai barakoa kwa nje, tunavaa barakoa ndani. Tunatubu dhambi, tunaacha dhambi ambazo ni sosi na sababu ya magonjwa yote ikiwemo ya kishetani yanayoweza kuitwa korona, yenye hila na kusudi chafu nyuma yake. Kwa hiyo ifahamike, ifahamike, nyie vibaraka mmeanza kuchomoka chomoka, simameni huo upande, simameni upande, simameni upande, lingieni, lingieni kwamba watashughulikiwa hawa, wanamalizwa, mtamalizwa nyie, mtamalizwa nyie, mtamalizwa nyie. Mhukumu wa mwisho sio serikali, mhukumu wa mwisho sio wazungu, mhukumu wa mwisho yupo, yupo hakimu wa mwisho, yupo hakimu wa kweli, yupo hakimu wa kweli. Unaongea jela, usema ni hukumu. Jela watu wananenepa kule, jela watu wananenepa kule, wanapigwa, wanahenyeshwa, wanafanya kazi, lakini wananenepa kule, na watu wanaokoka kule, watu wanapona kule, askari magereza watapona kule, watauona mkono wa Bwana, watauona mkono wa Bwana, watauona mkono wa Bwana. Naomba ifahamike, ifahamike, hii ni vita, hii ni vita iliandikwa, itapiganwa usiku na mchana, pata chimbika, pata chimbika, mimi nawaambia pata chimbika, pata chimbika. Kote wekeni masharti ya barakoa na masharti yoyote hayo ya ajabu ajabu hayo ya kijinga kijinga hayo ya kijinga kijinga hayo. Lakini ibada, hatufanyi ibada kwa mujibu wa serikali, hatufanyi ibada kwa mujibu wa wataalamu. Ibada zimepingana, imani ya kumwabudu Mungu imepingana na sayansi miaka na mikaka, havijawahi kwenda pamoja. Tunafunga, sayansi inakataa. Tunatoa mate, tunaluka, tunaimba kwa maiki moja, miaka na mikaka. Sayansi haikubali hayo. Tunaomba muda mrefu, sayansi haikubali hayo. Tunahubiri masaa mengi, sayansi haikubali hayo. Hatutaanza hapa kuikataa sayansi na kwenda kinyume na sayansi. Tuko kinyume nayo kwa yote, kwa yote, kwa yote, ni karibia 100%. Na sijawahi kuona sayansi ya kibabe hii isipokuwa ya kishetani hii inayoitwa korona hii. Hii itapingwa macho makavu, hii itapingwa macho makavu. Mimi nasema mahali popote ambapo kanisa sio kaburi, kanisa inafanya ibada, nendeni mkaabudu kifua mbele hapo, kabuduni kifua mbele. Ila penye makaburi utaona makaburi yanaanza kujiwekea sanda mapema, nashindilia sanda mdomoni kwamba sisi ni wakufa tu, sisi ni kaburi. Nimekwambia makaburini makahaba wanapatikana hapo.
Walevi wanapatikana hapo, wavuta bangi wanapatikana hapo, wahuni wanapatikana hapo. Ni makaburi tu, lakini nyumba ya Baba ni nyumba takatifu. Wanaopatikana hapo ni waliooshwa dhambi, ni wasafi, ni watu ambao na ukisha kuwa safi katika Warumi 2 mstari wa 9 anasema shida na dhiki ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendao ubaya, lakini utukufu na heshima ni juu ya kila mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hiyo nafahamu mahali pa kanisa kabisa ni mahali pa watu safi. Ni kweli wanaingia wakiwa waovu, lakini wanaoshwa, wanatakaswa, wanasafishwa. Na Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mstari wa 4 pale nimeruka, anasema akutia taji ya fadhili na rehema. Ndipo mstari wa 5 sema ukomboa uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mstari wa 3, Zaburi 103 mstari wa 3 sema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kanisani ni mahali tunahubiri toba, tunahubiri watu wajue jinsi ya kutubu na kuacha dhambi, na baadaye wakiacha dhambi anawasamee dhambi zao zote, anawaponya magonjwa yao yote. Hapo tumeona visukari vimeondoka, hapo tumeona pumu zimeondoka, waliopoza hapo wamepona, waliokuwa na vifua vikuu hapo wamepona. Iweje kwa kiugonjwa cha kipumbavu hiki, kigonjwa cha hila hiki kiseme chenyewe kanisani tukiondokee? Ni nani hiki? Ni nani hiki? Kiugonjwa hiki chenyewe ni nani hiki? Kituletee masharti ni nani hiki? Hatutakiondokea, hatutakitii. Imempasa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Mwamuzi na hakimu wa mwisho ni Mungu pekee. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha,